Kaka mkubwa.
Mambo vipi?
Safi kabisa. TBS Dogo Rama.
Niambie mwamba.
Swaiba.
Niambie ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu kabisa, basi tunantenga mjini hapa.
Sasa unajua mambo mengi ndio maana ndugu yangu.
Bulldozer.
Sasa nadhani tulizungumza off mic kabla ya interview ili tuweze kujua mambo mawili yanayoendelea.
Niambie.
Jana nadhani jana ujuzi tuliongea ukaniambia kwamba mnaelekea studio na mnaendelea kurekodi zile kazi ambazo zinakuja mwezi huu wa pili, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu tugusie kidogo bwana Dogo Rama. Studio kuna vitu gani ambavyo vinaandaliwa? Maana No Stress, Shemdaring zinakimbiza.
Ndio.
Huko jikoni sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaandaliwa? Yaani tofauti gani? Yaani tupe kidogo ili wadau pia wajue kutoka Town Classic Band.
No, sisi ndugu yangu hatujaja kushindana. Sisi kama Town Classic hatujaja kushindana na mtu yoyote. Lakini tunakuja kuongeza chachu ya muziki wa dance. Kuna watu wanafanya muziki kama vile wameshaizoea, yani kama sio kazi. Ila sisi tunakuja kufanya kazi tu kuonyesha watu kwamba muziki inatakiwa iwe hivi, tungo zinatakiwa ziwe hivi, watu wanatakiwa waimbe hivi. Hata unapokuwa stejini unatakiwa uweje. Sio unapiga muziki unazunguka baa nzima unaomba, oh, unaomba mwanamuziki umekuwa mhudumu. Vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo sisi tunakuja yani sisi kama Town Classic tuko classic kwa kila kitu. Yani tuko tofauti. Tofauti wetu ni mkubwa.
Mko tofauti. Kwa hiyo sio kama wale wanamuziki ambao wanazunguka baa nzima, yani wanazunguka ukumbi mzima kwa ajili ya kuomba.
Sio yani brother, sisi hatuko huko. Sisi hatuko huko. Hatukuja kwenye show zetu. Sisi hatuko huko. Ni tuko tofauti sana.
Hilo hatukupingi bwana, si tunajua. Kwani si Dogo Rama, si unajua kwamba anajua.
Yani ndio maana nimekwambiaje, sisi tuko tofauti na mabendi yote hapa. Hapa Tanzania tuko tofauti na mabendi yote. Mimi naongea hivi kwa sababu mimi niko kwenye industry ya muziki muda mrefu sana. Mimi nimeanza 1999 ndo nimeanza muziki wa dance.
Waambie.
1999 ndo nimeanza dance.
Hiyo bado Twanga wakujui.
Kusimama jukwaa. Yaani Twanga sio alikuwa na albamu ngapi? Hadi hizo bendi nyingine zilikuwa bado hazijulikani kama zitazaliwa, kama zitakuwepo. Mimi ndo nimeanza muziki.
Bwana, si mchezo. Kwa hiyo jina Dogo Rama lilianzia mbali kidogo.
Ndugu yangu, jina la Dogo Rama limeanza, alionipa jina la Dogo Rama alikuwa ni Benovila Anthony.
Mwalimu
Teacher.
Nikiwa na bendi ya Mwanza Carnival. Miaka hiyo.
Mwanza Carnival hiyo.
Ndo alinipa jina la Dogo Rama. Umeona? Na ndo alinipa la jina la Dogo Rama Tiger. Mimi jina la Tiger ni jina langu, lakini kaka yangu nimemwachia. Hata nimwachie.
Hapo unamzungumzia digitari.
Anamwachie hilo jina.
Kwa sababu umeona kama vile kaliingilia hivi.
Kwa sababu gani? Jina la Tiger, ukiangalia jina la Tiger, mimi nimeanza muziki, ndio maana nimekuambia nimeanza 1999. Mjengoni haijajulikana kama itakuwepo duniani hapa. Na ndio jina la Dogo Rama Tiger ndio limeanza hapa. Sasa wewe kaka yangu kaja juzi, nimeanzishwa Mjengoni, anajiita Tiger. Nikaona ni kaka yangu, hata nimpe hilo jina.
Na ukumwambia chochote kwamba bwana bro, hili jina natumia.
Kwa hiyo nimeachana naye. Wala hata. Ni mwanamuziki brother. Kwa hiyo unapokuwa na jina alafu mtu mwingine akalichukua, unajipiga kifuani kwamba kumbe niko vizuri. Unaachana nalo.
Lakini Dogo Rama una majina mengi, Vuala, Bulldozer, TBS imekuja sasa hivi.
Ndugu yangu, majina yote yanamaanisha na yana umuhimu. Yaani jina lote ninalokuwa nalo mimi maanisha. Na maanisha kwamba mimi nikiitwa bulldozer, bulldozer kweli.
Bulldozer, bulldozer.
TBS kweli, nikiimba unaona sauti kabisa kabisa hii si ya kawaida. Ndugu yangu, kilomita kilomita kweli.
Na leo tuna
Yaani mimi majina yote naopewa yanamaanisha, na yote napewa kwa ajili ya muziki.
kwa hiyo kama kilomita 10,000 ulipewa kwenye albamu ya kilomita 10,000.
10.
Ya, na mpaka kwenye nani yangu nimejichora kwenye kifua changu.
Umeandika kilomita 10,000.
Ni masafa marefu brother, hakuna anayeweza kunikamata. Na ndio maana mimi leo hii
Ilikuwa bonge moja ya album.
Na ile album na ile album ilikuwa si mchezo.
nikilala. Leo hii nikilala hapa Town Classic, nikilala mpaka Wa kuziba hiyo sauti yangu siku hiyo inabidi ajiandae kabisa.
Hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi kwa sababu Dogo Rama ni Dogo Rama, hataweza kutokea mwingine kusimama kama bulldozer TBS Dogo Rama.
Ila mtu yoyote akilala mimi naziba. Na kuonekana
Wewe sikiraka.
Ndio maana nimekuambia kwamba sisi baba sasa hivi tumekuja kuonyesha muziki na heshima ya dance na watu wanatakiwa nini. Kwa hiyo hiki hapa tulipo tupo studio baada ya No Stress, baada ya Shemdali, na kuna nyingine nyimbo kama 3, 4, 5 ambazo tusharekodi hazijatoka. Kwa sasa hivi tunarekodi nyimbo ya Mirinda Nyeusi.
Hiyo ina ambayo inaitwa Chaumbea.
Yeah.
Alafu ikitoka Chaumbea
ndio tunaimalizia hapa.
Okay. Labda okay. Dogo Rama.
Yep.
Tumeona baadhi ya wanamuziki wakiwa wameondoka. Na kama hivyo unavyosema kwamba sauti zao unaziba wewe mwenyewe.
Ndio.
Sauti ya Daddy Deperoni unaiziba wewe au nani anaimba?
Sasa ndugu yangu, sauti ya Deperoni nani yani ni sauti ambayo yani kama unakula mchuzi kwenye maharage.
Hebu nipe. Hebu tupe kwanza. Tupe hiyo sauti, tupe.
Mimi nakwambia kama unakula mchuzi kwenye maharage. Umeona?
Nilijua umeondoka, umeniacha. Twende hapo.
No, okay. Nilijua tutapendana, tutaheshimiana kama Diplo na cha mrembo. Na leo umeondoka, umeniacha, umenitupa Lebos Patrick Kesi. Kumbuka tulipotoka, no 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 no. Chukua hamsini zako. Kumbuka tulipotoka, no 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 no. Chukua hamsini zako. Niache. Bora uende. Hey, no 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 no. Sitaki no stress. And you said yeah.
Huyo ndo bulldozer huyo.
Bwana, kabla hujatupa kipande chako, kuna maswali mawili ya kumalizia hapa.
Ndio.
Yes.
Nani Semsekwa, Grayson Semsekwa, swaiba wako. Hivi yuko wapi? Tuambie, tupe siri, tupe kidogo bwana.
No, Semsekwa ndugu yangu yupo. Semsekwa yupo na tuko naye. Alafu unajua Semsekwa ndo tuseme ndo mwanzilishi wa hili kundi ujue.
Town Classic.
Kwa hiyo yule pia ana nafasi yake kubwa tu kama mkurugenzi msaidizi. Inabidi tuwape watu vyeo vyao wanatakiwa. Kwa hiyo yule Gray yupo kwa sababu alikuwa na matatizo ya kifamilia. Maana alikuwa anaumwa ya.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameomba hudhuru kidogo.
Okay.
Unajua bendi yetu ni kubwa, hata kama mtu hayupo lazima tufanye kazi. Kwa hiyo ameomba, Kasiba amerudi. Tumeanza kufanya naye show ya Jumapili.
Kwa hiyo amerudi.
Amerudi sasa hivi, amerudi.
Okay.
Tutakuwa naye show zinazoanza Jumatano tutakuwa naye.
Kwa hiyo Jumapili alikuwepo pale Msasani Beach Club.
Alikuwa naye Msasani Beach. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi tuko naye.
Okay.
Amesharudi tayari kuishi.
Okay. Bwana, swali la mwisho Dogo Rama. Tumeona pia hashtag bango kubwa linatembea mahaba no stress. Itakuwa mwezi huu hapa wa pili.
Ndio.
Nini hiyo bwana, mmetushtua?
Kwa nini ndugu yangu? Hebu rudi, unasema
Tumeona bango la mahaba no stress, mkaweka tarehe 14 mwezi wa pili. Ile ni nini ile?
Mahaba no stress.
Mahaba, yes, Mahaba no stress.
Yeah.
Hiyo imekaaje hiyo?
Umeiona?
Yeah, tumeona.
Tumeiona wananzengo.
Umeiona wapi sehemu gani baba?
Tumeiona tu kwa nani poster zinazagaa zagaa. Sasa unajua
Sisi wazee hatupitwi.
sisi ndio wazee wa umeme, hatupitwi, wazee wa kufukunyua fukunyua. Tukasema ya nini lipite? Acha tumuulize Dogo Rama. Hebu tuambie.
Yeah. Ambapo mimi ndio mhusika mkuu na ndio mtunzi mkuu.
Sasa
Asante. Sasa tuambie sasa.
Brother, kwanza naweza nikashukuru Mungu sana kwa sababu nimetengeneza kitu ambacho public wamependa. Cha kwanza. Unajua unapotengeneza nyimbo alafu nyimbo inakubalika design hiyo, kila mtu anaizungumzia anavyoweza yeye. Mimi napenda sana, nisikufiche. Yaani najiona kwamba
Unaizungumzia kwanza, subiri, unaizungumzia no stress hii ambayo iko background.
yeah, nazungumzia No Stress ambao ndo yani sasa hivi huwezi kuzungumzia Town Classic Band bila kuzungumzia No Stress. Hizi zingine zinafuata tu, hiyo ni mama.
Hiyo ndo mama.
Unajua kitu chochote kinapokuwa cha kwanza pa kilichoonyesha kwamba ujio wa Town Classic ni huu hapa. Kwa hiyo ingekuwa labda nyimbo ni mbaya, na hizi zote zinazokuza zingekuwa ni mbaya. Kwa hiyo hiyo ni mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wanapozungumzia kwamba mahaba no stress, brother ni Ramso, napenda sana.
Mwana, napenda sana kwa sababu watu wamekaa wenyewe wakajadili, wakachukua hilo jina na wakatupiga. Kwa kweli mimi nimependa, unajua, kwa sababu ni umoja, ni kitu ambacho wameonyesha kwamba Town Classic, nyimbo ya Town Classic No Stress ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ni nzuri, mpaka watu wa kutumia kwenye nani zao ni nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tukawapa go ahead, acha wafanye,
Okay. Kwa hiyo ni kwamba ni watu wamechukua hiyo Mahaba No Stress kwa ajili ya msimu wa Valentine.
yeah, kwa sababu ya nyimbo hii.
Okay.
Utakataaje ndugu yangu? Si lazima ujivunie brother. Wangapi wametoa, wangapi
Nimeshaelewa. Kwa hiyo ni kwamba unajivunia kutoka kwenye wimbo wa Town Classic Band unaitwa No Stress, kwa watu wameona kwamba tutumie hii ili kwenda katika msimu huu wa mahaba, msimu wa Valentine.
yeah, kwa sababu ukiangalia msimu wa Valentine ni mapenzi, ni siku ambayo haitakiwi stress brother, ni siku ya raha. Umeona? Sasa wamekaa wameangalia nyimbo gani, bendi gani imetoa nyimbo ambao inaweza ikaingiana kwenye mahaba, nyimbo gani? Hakuna bendi yoyote tofauti na Town Classic, ndio maana wakachukua No Stress. Kwa mimi najipiga kifua mbele kwamba aha, safi sana, nimependa kwa sababu tumefanya kitu kizuri. Kwa hiyo wananizidi kunipa chachu kwamba nizidi kuumiza kichwa nitoe ngoma nyingine zaidi ya No Stress. Mimi napenda sana na nimependa sana.
Bwana, hiyo umeeleweka na sisi pia tumependa.
Nzuri
Sasa tumalize neno kwa wadau wanaokusikiza time hii Dogo Rama. Kwanza kabla hatujamaliza na usisahau kutupa verse yako ya No Stress, kwa sababu hapa tunaizungumzia hii No Stress
ambayo imebeba huu msimu huu.
ambayo imebeba, yani ndio tuseme ndio, Utatupa hicho kipande chako ambacho umeimba, lakini pia tutamaliza kwa wadau unawaambia nini? Yaani ujumbe ambao unaweza kusema kama wewe ndio umeubeba kutoka Town Classic Band kwa kuanzia mwaka huu 2023, lakini pia katika mwezi huu wa pili na vitu ambavyo vinafuata, kwa sababu mwanzo umetuambia kuna ngoma zinakuja, nyingine zimesharekodiwa lakini bado hazijatoka. Sasa tutamalizia hapo.
Ndio.
Ahadi ni ipi na mkurugenzi anasemaje, meneja anasemaje?
Oh.
Maana tunajua Patrick Kesi hana mbambamba. Hiyo inajulikana.
Tunajivunia sana. Yamenifika shingoni, yamenishinda ya mapenzi, yamenishika pabaya. Oh, DJ Ramso, nenda zako Delfina, ufungashe virago vyako na usirudi, wendo kuwa fungu langu wewe.